Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Harmonize aeleza undani wa video ya faragha ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Asante kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea hapa, hii ni Mwendokasi TV. Cha kufanya bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nasi kila inapoitwa leo. Msanii Harmonize amedai kuwa video ya faragha iliyovuja mtandaoni ikimuonesha Diamond Platnumz akiwa na wanawake wawili ambao miongoni mwao alikuwepo Hamisa Mobetto ilikuwa ni sehemu kiduchu tu ya movie ambayo walikuwa wakiishuti. Bila video nikasema yes, this is the right time ya kuhakikisha pia na kuletea info ambayo iliweza kutrend zaidi. Ukiangalia kwenye Insta story utakutana na moja kati ya video ambazo Harmonize ameweza kuhojiwa hilo swali na ameweza pia kuiposti, na pia hiyo haitoshi, aliweza kuongelea hilo jambo alipokuwa na moja kati ya redio ambazo zinapatikana nchini Kenya, ambapo Harmonize aliamua kuwainform watu ya kuwa maisha yana mambo mengi na wanaume huwa wana vitu vingi. Basi kitu ambacho walitamani sana kuwainform wa Tanzania ni kuwa wanaume pia baadhi ya vitu ambavyo havifai kuoneshwa inabidi wasiwe wanavionesha mitandaoni. Baada ya yeye Diamond Platnumz kuweza kuposta alichokiposti, ilikuwa ni moja kati ya mafunzo ambayo kwa mjibu wa kile alichokisema Harmonize ilikuwa ni kuhakikisha kuwa kila ambacho watu wengine wamekuwa wakikifanya basi wakione kuwa sio kizuri, kwa sababu pale ambapo kinafanywa na mtu maarufu huja na jambo lingine zaidi. Harmonize amedai na kuliambia moja kati ya redio kubwa ya nchini Kenya, The Citizen Radio, kuwa movie hiyo inalenga kuwafundisha wanaume ambao wamekuwa na tabia za kudhalilisha wanawake na haikuwa na lengo kubwa la kuhakikisha kuwa wao wanamdhalilisha mwanamke mwingine yoyote yule. La hasha, hii huenda ilikuwa ni moja kati ya majibu ambayo waliamua kuyatoa ambayo yaliashiria ni nini kile ambacho kilikuwa kimetokea kabla ya hiyo siku. Na ikumbuke kabla ya Diamond Platnumz zilikuwa ni kama siku mbili hizi ambazo zilikuwa zimepita baada ya scandal ya video zingine ambazo ziliweza kuzuka sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zilikuwa zinamhusisha Nandy ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava anayefanya vizuri Tanzania, pamoja na Billnass ambaye pia ni mwanamuziki anayefanya vizuri zaidi Tanzania. Ile video yao iliweza kutrend sana, ikafikia hatua ya mwanadada Nandy kuingia katika matatizo ambayo yalikuwa sio mazuri kwake, kwa sababu ilifikia hatua akashindwa kukula, akashindwa kufanya kazi zake binafsi, akashindwa kupigia mtu yoyote simu, akashindwa kuelewana na watu wake wa karibu. Basi Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walivyoshuti ile, wakajaribu kuwaonyesha kuwa is not the right thing. Sijui ndicho alichokuongea Harmonize. Unaweza kuniambia HB Harris Video kupitia comment yako hapo chini, tukajua je, nafikiri alichokiongea ni kwa sababu ya kujitetea katika vyombo vya habari ama ilikuwa ndo uhalisia walicho kuwa wamekiandaa. Harmonize amedai kuwa Diamond bado anahojiwa na polisi kwa kusambaza video zile chafu. Alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba ile kitu bado haijaisha. So walikuwa wanashuti movie ambayo inaelezea wanaume ambao wanadhalilisha wanawake. Sasa iliweza kuteka sana attention ya watu kwenye mitandao ya kijamii, na swala ambalo liliweza kufanya kile kitu kiwe kwa mfumo wa business fulani na iweze kuleta value fulani hivi iwapo kama watamtumia Diamond Platnumz kama mtu ambaye unajulikana ni mtu ambaye ni mkubwa na ni mtu ambaye tayari ni wa tofauti kidogo na ni mtu ambaye ameshafanikiwa. So inaweza ikawa inaendelea kuwa hiki kitu huenda ni movie ambayo inaweza kaja ikatokea, ambayo we never know kutokana na kile ambacho Harmonize mwenyewe ameweza kuongea na Radio Citizen. HB nikasema ya ngoja ni kuinform baadhi ya vitu pia. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 3, no, ilikuwa ni mwezi wa 4 2018, Diamond Platnumz aliomba radhi wa Tanzania kutokana na kusambaza video hizo, inakumbuka. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kuweza kuitwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ambao walikuwa ni TCRA, ambapo alisema kuwa amejifunza sheria za makosa ya kimtandao na kuahidi kutorudia. Hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz aliweza kuviambia vyombo vya habari mpaka HB Harris Video nikabahatika kusikia. Na wewe ambao unatusikiliza hapo Mwana Mwendokasi TV huenda ulisikia. Lakini kila ambacho amekidai Harmonize ni kwamba ile clip ambao waliweza kuirusha ilikuwa ni sehemu ndogo sana ya movie ambao walikuwa wanaishuti, ambayo waliamua kumtumia Diamond Platnumz ambaye ni mtu maarufu kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa njia rahisi sana. Je, tutegemee movie ambayo inatoka kwa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz Amnitegemee movie ambayo inatoka kwa Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz pamoja na binti mwenye asili kutoka nchini India kama sio Arabuni. HB has billion of course, sitoweza kukaa mbali na hiyo movie kama itatoka. Lengo ni kuona je, alichokiongea Harmonize akiwa Citizen Radio kinaleta mantiki. Endelea kukaa nasi kile inapoitwa lao kwa kusubscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho itajitokeza moja kwa moja, utakuwa umeungana nami HB has billion kila inapoitwa leo.